JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Mambo vipi familia, na niseme kwamba asante kwamba kila siku tunakuwa pamoja na unaifuatilia JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe, na niseme kwamba asante kwa yule ambapo amesha subscribe YouTube channel yetu, na wewe kama ndo the first time umekatiza hapa, gusa kipipo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, tukumetisha zaidi. Kwenye mic hapa ni Kudra Bedi, kamera nipo na Kevin ukimwita Soweto. Unajua kusema kwenye exclusive interview tupo na mtumishi Majaliwa, na leo tunakwenda kwanza kuzungumzia kwamba kazi yake ya utumishi inaendeleaje katika siku hizi hapa, na ni changamoto zipi ambazo anazokutana nazo. Na siku hizi hapa tumeona watu ambapo wanaofanya kazi za gospel bana, tunaona wakiwa wana tabia fulani hivi ambazo wanakuwa wakizionyesha sana, ambazo ziendani sana na mambo ya gospel. Atakwenda kuyagusia na ni mambo mengi ambapo anayokutana nayo kwenye kazi yake ya utumishi. Twende kama hivi. Nakuaje kaka?
Namshukuru Mungu.
Poa.
Ndio.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Ya milele yote na wewe pia.
Siku ya leo imeanzaje kwanza?
Ya vizuri na baraka nyingi za Mungu nimeona.
Au sio?
Ya.
Neno moja kwanza kwa mafansi wetu hapo.
Mimi nawaambia tu tuwe pamoja katika kufuatilia habari njema hii ambayo tutakwenda kuitoa kupitia media hii kwa utukufu wa Mungu.
Mtumishi Majaliwa.
Ya.
Tukitaka kwanza kujua kitu kimoja kwanza, kazi yako utumishi inaendeleaje kwa sasa hivi?
Ya, tunaweza mambo yote katika tutie nguvu na tumaini ya kuwa kwa neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu huduma inaendelea vizuri.
Au sio?
Ya.
Hivi mtumishi wa kweli katika Bwana waga anaonekana kwa tabia zipi? Anaongea sana au vipi?
Hamna, anaonekana kwa matendo ya Roho Mtakatifu.
Kwa matendo ya Roho Mtakatifu.
Ya.
Au sio?
Ndio.
Labda pengine kuna watu ambapo unaweza kujikuta kwamba wanakuwa wanaongea sana, anajua sana, amekariri mambo mengi ya Biblia, au sio? Unajikuta anajua kukaa na watu chini na akaeleza mambo ya Bwana, akaeleza neno la Mungu, lakini ukija kuangalia matendo yake yanakuwa yapo potofu hivi, inakuwa ni kwa nini sana hapo?
Ya, ina maana ni mtu ambaye amekariri maandiko ya Biblia lakini hana Roho Mtakatifu ndani yake. Ila Biblia inasema wakariri vitu vingi, wakariri maandiko ya neno la Mungu, lakini ukiwa una Roho Mtakatifu ndani yako yale maneno yanakuwa haina uhai kwa watu.
Au sio?
Ya, utakuwa ukiwaambia watu mfano kitabu cha Yohana kinaongea hivi, Mathayo inaongea hivi, Luka inaongea hivi, lakini vitu vile kwa watu havina uhai, haviwapatii nguvu. Lakini matendo yako ya Roho Mtakatifu ndani yako ndio itafanya neno ambalo unaliongea wewe liwe na nguvu kwa watu.
Basi, labda kwa yule ambapo itakuwa ni mara ya kwanza kukuona, labda pengine angetaka kujua mtumishi Majaliwa alimpata Roho wa Bwana vipi?
Yeah. Nimepata kwa njia ya kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Au sio? Na ukaachana na matendo yote ya kidunia.
Yeah. Na nikaachana matendo yote ya kidunia nikaingia kwenye matendo ya Roho Mtakatifu. Kwa ukiwa kinyume na matendo ya kidunia utakuwa kwenye matendo ya Roho Mtakatifu. Ukiwa kinyume na matendo ya Roho Mtakatifu utakuwa kwenye matendo ya kidunia, hata kama utapretend kuwa uko wa Mungu, lakini utabaki kuwa wa shetani kama haupo kwenye mifumo ya kimungu.
Hakika sana.
Yeah.
Wanasema kwamba unapoishi katika maisha fulani hivi umenogewa sana kule, na unapotaka kubadili maisha, kuyaacha yale maisha ambapo ulikuwa unaishi hapo nyuma inakuwa ni vigumu sana. Kwako ilikuwa vipi? Ilikuwa ni rahisi vipi kwanza?
Ya, hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida, kwa maana anayeokoa mtu na kubadilisha mtu ni Roho Mtakatifu. Ukiangalia kwenye Warumi 8:11 maandiko yanatuambia kwamba ikiwa Roho yule aliyemfufua Kristo katika wafu anaishi ndani yetu, naye ataiuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Ya, ni kweli kwamba mtu akitoka kwenye maisha ambayo alikuwa anayaishi kuingia kwenye maisha mengine ni magumu. Ni kama vile ambavyo mtu ambaye yuko hapa kambini hapa au nani hapa Tanzania aende Kongo, ile changement de climat inamletea hali ya magonjwa ili azoee klima ya kule Kongo. Kwa hiyo mtu alipokuwa kwenye mambo ya ulimwengu alikuwa kwenye klima ya dunia. Anapoingia kwenye klima ya nani ya kiroho kwa upande wa Mungu, lazima atabadilika, kuna kitu ambacho kitabadilika ndani yake. Ila kinachokufanya huko kwa Mungu ubadilike na matendo yako yawe vizuri, unakipata kwa Roho Mtakatifu. Ya, na ndio kwa maana mtu anaweza kaongea eti nimeokoka, lakini matendo yake akawa ni yale yale ya dhambi maadamu kama hajampokea Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Kinachotufanya tubadilike, kilichonifanya mimi niendelee kubadilika na kuendelea kumuona Mungu kwenye maisha yangu ni neema ya Roho Mtakatifu ndani yangu.
Hakika sana.
Yeah.
Tunavyomjua mtumishi Majaliwa ni mtu ambapo alikuwa akiishi katika mambo ya kidunia, ulikuwa ukifanya nyimbo za kidunia, lakini sasa hivi umebadilika. Ushagawahi kutamani yale maisha?
Hamna, maana aliye ndani yangu hataki ni atamani yale maisha, ameua ile kiu ya yale maisha.
Au sio?
Ya, licha kana kwamba kuna muda yanakuja ndani yangu kama vita, lakini aliye ndani yangu anayafanya kuyaua, anayaua, anatia ule utu wangu wa ndani uwe hai. Ina maana matendo ya mwili anayaua.
Vipi majaribu ya hapa na pale unakutana nayo?
Ni kawaida baba, maana majaribu ndio tumeitiwa.
Au sio?
Ndio.
Pengine upo labda pengine unaweza ukajikuta uko njiani watu wanakukejeli, bana mtumishi Majaliwa rudi ulipokuwa.
Ya, hiyo ndio maisha, sio tu njiani, hata kwenye WhatsApp, kwenye nini nini, na watu wanatafuta namba yako ili ukejela kutukane. Unapokuwa mtaani watu wanakutukana, unapokuwa na ubiri watu wanakutukana, lakini najua ya kwamba hiyo ni moja kati ya njia ambayo tumeitiwa na Bwana Yesu kujaribiwa.
Labda pengine unawajibu. Umesema kwamba unapokuwa mtaani unakutana na majaribu mengi, watu wanakukejeli sana, wanahitaji kwamba labda urudie kwenye mambo ambapo ulikuwa ukiyafanya. Kwako labda unawajibu kupitia maandiko ama vipi?
Mimi nawajibu kupitia neno la Mungu, lakini pia nawajibu kupitia kwa njia ya kukaa kimya.
Maana mara nyingi ukimya pia ni jibu.
Katika tuseme kwamba katika mwili wa kiroho labda pengine maandiko yanakuwa na nguvu gani?
La baba, neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu. Ina maana bila neno la Mungu kwangu mimi sioni mbele. Na ndio maana mlokole yote ambaye ameokoka, ambaye hajalishika neno la Mungu, huyo ni rahisi kuanguka. Moja kati ya kitu ambacho Mungu alinipatia neema nilipookoka, akaniambia nikae kwenye neno lake na katika maombi ndio atajifunua kwangu.
Tungetaka tufafanulie kwa machache labda nyimbo za Injili kwako, unauelewa gani katika hilo swala?
Nyimbo za Injili, najua wimbo unapoitwa wimbo wa Injili au kitu tu Injili. Injili kwenye kitabu cha Warumi 1:16 maandiko yanatuambia kwamba Injili ni uwezo wa Mungu, ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu kwa kila atakayeamini. Kwa mimi ninapoona nyimbo ya Injili au uimbaji wa kiinjili, najua kuna uwezo wa Mungu ambao kwenye ule wimbo unaofanya watu wafanye nini, waokoke.
Kabisa.
Ya, kwa unapoona nyimbo ya Injili naona wokovu kwa watu ambao hawajamjua Yesu.
Uhakika sana.
Ya.
Kuna wasanii wanaofanya nyimbo za Injili, labda pengine kwa kunaweza kuwa unaona kwamba hawa wanafanya wimbo wa Injili lakini kuna namna fulani wana pretend maisha.
La, inawezekana kwa maana unajua haya maisha ambayo tunayaishi bro, kuna watu ambao wana fake life na kuna watu ambao wanaishi kwenye maisha ambayo yako real kweli. Ya, kuna watu ambao wana pretend, anaweza kaimba wimbo wa Injili lakini Injili yenyewe haiishi. Na ndio maana moja kati ya kitu ambacho kinafanyaka watu waokoke kwa mwinjilisti, mimi ya huduma yangu mimi ambayo Mungu amenipa wito wa huduma yangu ni kuhubiri Injili hivyo hivyo. Lakini Injili ni ngumu kuokoa mtu kwa kumhubiria Injili kama wewe huyaishi yale matendo ya Injili.
Uhakika sana.
Nije nikuhubirie wewe acha pombe, lakini mimi mwenyewe ni mlevi. Hawezi akaokoka. Ina maana matendo yangu mimi ambayo niko nayo ndani yangu, uhai wa matendo yangu ndio utakufanya mwingine uokoke nitakapokuhubiria Injili. Ya, kwa hiyo kuna watu ambao wanaimba Injili kama biashara.
Uhakika sana.
Kuna watu ambao pia lakini wanaimba katika roho na kweli ili watu wapate nani? Wapate neema ya Kristo, wapate kuweza kuokoka. Hao watu wako hivyo.
Uhakika sana. Kwa maana hapa kwetu tumeshuhudia waimbaji wa Injili hapa kwetu ni wanaofanya vizuri ni kama vile Fisto na Chumbo. Tukienda kwa upande wa wasanii wa kike yupo Ivete Kembo. Katika hao wasanii kwako unavyoona uimbaji wao wanafanya ili mradi labda pengine kuongeza kwenye swala zima la upande wa kiuchumi, ama tu wanafanya ili mradi waendeleze neno la Mungu mbele?
Ya, kujaribu kumwongelea mtu ni kitu ambacho kwangu ni kigumu, kwa maana maisha yao ya sirini wanayajua wao. Ya, wanachokifanya wao, wokovu ni wa mtu na Mungu. Wanachokifanya wao, wanaweza kaenda studio wakaimba, wakakaa mbele ya kamera na wakashuti, lakini labda yale ambayo wanayafanya ni kinyume na Mungu. Kuna mengine ambayo wanafanya huku nje kinyume na Mungu labda, lakini pia wanaweza kuwa wanaimba, lakini ambao wanaimba pia wanayaishia, inawezekana. Lakini kitu ambacho naweza kuongea ni kwamba kujaji tu maisha ya mtu ndio hapana, ila unaweza kuwa na ushauri kwa waimbaji wote wa kambi wa Injili hapa kambini. Kuna neno moja ambalo nitamani kuongea nao mimi kwa upande wangu kama la ushauri, kwa maana maisha yao wao ya sirini ya kwao na Mungu, kama ya kwangu mimi najua yangu mimi na Mungu tunatembeaje, lakini kimjazacho mtu ndio kimtokacho.
Uhakika sana.
Unaweza ukaenda kuimba wimbo, lakini uhai wa wimbo wako tutaufungamanisha na roho anayekuongoza wewe ndani yako.
Hivi ni siri gani ambapo ipo katika mavazi ya mwinjilisti?
Okay, unauliza swali nzuri sana. Kila kitu ambacho kiko kwenye mwili wa mwinjilisti, kuanzia tu nywele, aina ya mtindo wa mwinjilisti mpaka chini, huwage na ushuhuda wa Yesu. Hadi kuvaa kuna ushuhuda wa Kristo. Ndio kile ambacho maandiko yanatuambia kwamba mtawatambua kwa matendo. Maana kwenye mti mbaya hakuwezi kuzala matunda mazuri, na kimjazacho mtu ndio kimtokacho. Ina maana mimi kama unaponiita mimi ni mwinjilisti, mimi unavyoniona, lazima kuanzia kwenye nywele mpaka chini nimwakilishe Yesu. Kwa tafsiri wazi, kuanzia muonekano wangu tu wa nywele, mavazi, kila kitu inatakiwa iwe nje ya mfumo wa ulimwengu. Ndio mwinjilisti huyo. Maana mimi mtu anaponiona mimi anauona wokovu. Kabla sijamhubiria tu anatakiwa nione aone wokovu kwangu.
Sawa.
Na nitakapomhubiria yeye anakuja kufungamanisha neno ambalo nilimhubiri na maisha yangu, akipata vina uhakika ndo anapata neema ya wokovu. Lakini ninapomhubiria mtu, mfano namhubiria acha kunyoa denge, na mimi denge ninayo. Hapo kwanza kwenye wokovu hiyo nimepinga kile kitu. Na anakikataa kwa maana kina nguvu.
Nimeulizwa hilo swali kufuatana na namna fulani tunavyoona vijana hapa kwetu wanapookoka, swala la jinsi linakuwa alipo tena. T-shirt za kawaida tunakuwa tuzioni kwake tena. Kwa madada zetu inakuwa ni vitenge sana, vitambaa sana. Kwako unahisi kwamba labda pengine kuna namna fulani katika mavazi yako inaweza ikatangaza labda pengine ikaonyesha kwamba kwa jamii huyu jamaa kaokoka, ama vipi, bado anachokifanya labda pengine tu ni kudanganya jamii?
Okay. Ingelikuwa labda hivi ambavyo mimi niko hapa mbele ya kamera, navaa nguo ambayo ina madeshirire na katika katika, afu niko na marasta, afu mnanioji hivi naongea mambo ya Mungu. Kibinadamu hakuna mtu ambaye angeamini hiyo interview na kuamini kama mimi nimeokoka, hakuna. Kwa hiyo kila nguo bro, unapoona kitu kinaitwa nguo kwenye mwili wa mtu, nguo inakuwa na roho. Na ndio kwa maana mfano kwenye kijiji chako una nguo ambayo umeivaa, Hiyo nguo yako nikiikodi mimi nivaa, afu nitembee nayo kwenye kijiji kenu, watu watakuwa wana ule anafanana fulani. Ina maana ile roho yako wewe iko ndani ya ile nguo yako ambayo unaitumia muda wote na watu wanaielewa. Na ndio maana mimi nikivaa lazima nitaanza kufanania wewe. Kwa hiyo tukiangalia mtu anapookoka, unaingia kwenye neema ya wokovu, Roho Mtakatifu kitu anafanya ndani ya mtu, anakufundisha kuvaa, anakufundisha kuongea, anakufundisha maisha ya kuishi. Na ndio maana mimi siamini haki mtu ambaye anaokoka, uliokoka toka uokoke mpaka leo hujaanza badilika. Siamini wewe wokovu wako utabadilika kwenye kuvaa, kwenye kuongea na kwenye kuishi, utabadilika kabisa.
Maisha ambapo mtumishi Majaliwa alikuwa anaishi kila mtu anayaelewa, lakini sasa hivi hapa tumemwona Nabii Neno ni mtu ambapo alikuwa akiishi katika maisha ambapo labda mtumishi Majaliwa alikuwa anaishi. Kipindi chapo fulani tulikuwa tunamjua kama msanii wa nyimbo za kidunia. Na sasa hivi hapa tunamwona anafanya nyimbo za kiinjili kabisa. Lakini mara hapa nyuma tumeona amefanya kazi na Dekereli, wimbo ambapo ulikuwa ni wimbo wa tuseme kwamba inaweza kuwa ni bongo flavor. Alichokifanya kwake kilikuwa ni kizuri ama kuna namna fulani tu akafanya mistake?
Ya inatokana yeye alivyoitwa, labda roho aliye ndani yake ndo alimuongoza kufanya kitu kama na kile. Lakini mimi nikienda kwenye maandiko, sijaji maisha ya mtu, naongea kwa ajili ya waimbaji wote wa Injili. Mtu anayefanya Injili au anaimba nyimbo za Injili ni ngumu na haitakiwi na haiwezekani kufanya wimbo na mwimbaji wa kidunia. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili au Wakorintho wa kwanza, nafikiri pale maandiko yanatuambia hivi: pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Tena pana mapatano gani kati ya mtu aliyeamini na mtu ambaye hajaamini? Hakunaga ushirika. Maana ukiangalia brother, uniache kwa nyongea kidogo, nitakuwa mrefu kidogo. Ukiangalia mwanadamu yeyote ambaye yupo nje ya wokovu ni mwanadamu ambaye yupo chini ya utawala wa shetani, hata kama anafanya matendo mema. Yeyote ambaye hajamwamini Yesu tu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake ni mtu ambaye waga anaishi chini ya utawala wa shetani. Sasa ukiangalia kuna aina mbili za watu ambao wako chini ya utawala wa shetani. Kuna wale ambao wako chini ya utawala wa shetani ambao shetani ndani yao hafanyi kazi, ametulia. Lakini kuna wale ambao wako nje ya utawala wa shetani, wako kwenye utawala wa shetani lakini wanamuhusirisha shetani kwa matendo ambayo anafanya, mambo ya kidunia nini na nini, lakini wengine shetani ndani yao tu wanatulia. Ndivyo ilivyo hata kwenye wokovu. Kuna watu ambao wanaokoka, Roho Mtakatifu anawatumia, na kwa watu ambao Roho Mtakatifu anatulia tu ndani yao kwa kimya. Sasa ikichukua mimi ambaye na Roho Mtakatifu ndani yangu, mimi ambaye nimeokoka, nikienda na mtu ambaye hajamwamini Kristo, kwanza ni mtu ambaye yupo agent wa shetani, ni wakala wa shetani. Hata kama haamini kuwa ni wakala wa shetani, lakini wakala wa shetani ukienda kiroho. Kwa hiyo nikienda fanya wimbo na ule, ni kama ni Mungu na shetani wameimba wimbo. Kwa ni vitu ambavyo viendi, haviendaki vile vitu. Kwa hapo unapoangalia ni kama uchukue, wanatuambia kwenye maandiko chachu ndogo, nani chachu ndogo inachachua nani, inachafua donge nzima. Ina maana hapo kufanya collaboration na mtu ambaye hajaokoka nini, katika ulimwengu wa roho kuna jambo la kiroho ambalo umekuwa umeliharibu. Maandiko yanatuambia wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Hawezi kutembea Mungu na shetani hawezi kutembea pamoja, Yesu na shetani watembea pamoja, wapatani. Mimi niliokoka na Mkristo na mtu wa dhambi hatuwezi kuwa na uhusiano wa kitu kimoja, kwa sababu maisha yetu yameshatengwa mbali. Kwa hiyo waimbaji wengi, sio tu huyo mtumishi wa Mungu, ni wengi hapa kambini nawaona watanisha mwimbaji anaimba na mtu wa kidunia wimbo na anajikuta ndio brand. Sio brand bro. Ile ni kujaribia mfumo wa maisha yako ya kiroho. Ukitamani jina lako ligue, eti natafuta niimbe na mwimbaji fulani wa kidunia ili jina langu ligue, nipate promotion. Tulia kwa Yesu akupatia promotion. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12:1, Mungu anaambia Ibrahimu ya kwamba eti nitakubariki ili uwe baraka, nitalikuza jina lako. Anayekuza jina la watakatifu ni Mungu. Sio wewe jitafutie kukuza jina lako. Sio wewe utafute mwingine mwanadamu ambaye kwanza hata hajaokoka ukuzie jina. Mungu ndiye akufanyia promotion. Kwa hiyo unatakiwa utulie kwenye mikono ya Mungu mwenyewe akufanyie promotion uende. Lakini waimbaji wengi hapa kambini, waimbaji wengi wameshikwa na tamaa. Wataisha mtu anatiliwa nyimbo yake status na mwimbaji wa dunia anafurahi. Vile vya fulani vya wimbo low trend. Wanataisha mtu anachukua mtu anaenda onga mtu wa kidunia hela eti ampromotie wimbo. Pepo inani support injili. Pepo ipromote injili. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa injili unapoimba injili wewe, mimi naimba nyimbo za injili kwa maana wale ambao kwenye dunia, wale kwenye miziki ya kidunia, wale ambao hawajamjua Yesu watakiwa wamjue kupitia nyimbo zangu, sio wao wapromote nyimbo zangu. Wakipromote nyimbo zangu itakuwa kiburudisho kwao. Ni mfano napatia mwimbaji fulani hapa kambini, chukua nyimbo yangu hii promote. Ile nyimbo fulani namuimbia, namuonyesha kwa ile nyimbo namuimbia kumuonesha kuna hukumu ya milele, na nampatia ipigie challenge ile nyimbo. Na anazipiga challenge kuna hukumu ya milele. Ile nyimbo, ile nguvu ya kumuokoa mtu inatoka, inabakia waje kama kiburudisho. Mwisho wa siku kuna kuwa wokovu, nyimbo ya nani, waimbaji wa injili na wa dunia wote wanafanana.
Wanafanana. Kwa hivyo vitu ni vitu ambavyo tukienda kimaandiko, ningekuwa na muda mrefu ningeviongelea. Tukienda kiupana kibibilia na sauti ya Mungu kwa inavyoongea. Hiyo vitu havikuwa kieko.
Lakini kwa mara ya kwanza tuliona ulifanya collaboration pamoja na Nyago Mane na Shan Bebe Star. Kama Mtumishi Majaliwa ndo tulikuwa tumejua kwamba hapa sasa hivi Mtumishi Majaliwa kaokoka. Labda tungehitaji uongelee kwa machache ile collaboration ilikuwa inahusiana na nini?
Nashukuru bro kwa kuniuliza swali kama na wewe, maana watu wengi wameshawahi kuuliza kitu kama na mbona wewe kuimba na Nyago nini? Mimi hata umfuate Nyago Man leo anataka kuambia kitu kama na hichi. Nyago Man kwa nimba naye ule wimbo, Nyago Man alikuwa anafikiria haba ni kiki. Lakini pia mimi mwenyewe nilimba ile wimbo ndio najua nilikuwa ningana mwezi mmoja kwenye wokovu. Nilikuwa ningali ile mawimbi ya wokovu, nilikuwa sijamjua Mungu kiupana. Kwa mimi kwangu nilikuwa tu ningali mpya kwenye wokovu, nikaenda chukua Nyago Man, sauti ya Mungu ndani yangu sielewi inanielekeza nini. Yaani niko tu kwenye wokovu tu nimeokoka tu, lakini bado ndani yangu mungali mfumo wa ulimwengu haujaua, Roho Mtakatifu hajaua. Nikamwambia basi niingizie voko hapa. Nyago Man mwenyewe akaja akaimba wimbo, mara akaimba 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 akaimba. Nikaposti wimbo. Lakini kipindi ambacho naanza nagua kwenye wokovu na kuendelea na kuelewa sauti ya Mungu, Mungu akanikataza kurap. Kurap kabisa. Akanistopisha kurap.
Sasa hivi au rap?
Yeah, hamna. Akanistopisha kurap. Na akanifundisha pia kuimba na watu wa ulimwengu, ni vitu ambavyo yeye havikubaliani navyo. Na mpaka leo nikaacha. Hivi nikikwambia leo bro, na collaboration nyingi ambazo zinatafutaka za watu wa ulimwengu, tena majina makubwa mpaka mbini. Wanakujaka tuimbe nyimbo mimi na wewe ya kumtukuza Mungu. Lakini nawaambia hapana, nakataa, maana Mungu kitu kwangu amekitilia mipaka. Na ndio maana hata collaboration hii maana ni rap pia kanitilia mipaka. Hivi niko hapa tu natulia, kazi yangu mimi ni kuhubiri tu neno, na nikitaka niimbe naimba tu owange.
Ndio kabisa.
Yeah.
Labda pengine kuna namna fulani collaboration uliofanya na Nyago Man na kuumiza.
Yeah, na ndio maana ile channel yenyewe waliuza, yani sijui kama ile channel inawaka hata mtandaoni. Kama iliendaka huko ikapotea tu.
Kuna namna uliamua kuachana nayo.
Ya, na ndio ule management ambaye alikuwa ni support kwa ile channel ile. Kuna kipindi kimoja aliwahi kunitaka kaita waimbaji wa dunia wakina nani huyo hapa, wakaenda kuimba wimbo kule, alafu akaniita mimi na mimi ndiye niimbe ule wimbo nao. Nikamwambia bro, nishaokoka nishamjua Mungu, kwa mimi na wewe.
Bugatti aliposti picha mkiwa pamoja. Labda picha ile kwanza kwa ile the first mmekutanana kwanza moment ilikuweje?
Follow ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu mpaka leo rafiki yangu. Lakini hatuna uhusiano naye kwa mambo ya kiroho au kwa mambo yote yale, maana yeye ana upande wa yupo kwenye angali kwenye mfumo wa ulimwengu, mimi tayari nimeshaokoa, kwa ule uhusiano wa kiroho upo, lakini nikikutana na Follow tunaongea kama tunabadilishana kama mawazo. Kuna muda mimi namwambia mambo ya Mungu, namwambia mambo ya Mungu. Tulikutana kana ilikuwa ni departure pale, picha tumepiga departure, alikuwa anataka kurekodi na mimi nilikuwa toa bede pale kununua vitu fulani. Tukakutana naye tukosha kuona muda mrefu tu hatukutani. Lini tupigwe picha, tukapigwa picha. Mimi waga sipendaji kuonyesha kiki au beef au kuwachukia wale ndugu zangu ambao nimewaacha kule, kwa maana najua Mungu anawapenda na kupitia neema ambayo Mungu amenipa anaweza akawafanya nao wakamjua na wakaja kuokoka. Ya, kwa hiyo Follow rafiki yangu naongea naye muda mrefu, vitu vingi naongea naye na muelekeza mambo ya Mungu na kupigwa naye picha vile ni kitu cha kawaida kwangu. Ila tu ule ushirika wa vitu anavyofanya ndio waga mimi sina naye.
Mara tu mlivyopiga ile picha pale aliposti Facebook akasema kwamba ndugu yangu nakuhitaji sana kwenye kazi yangu. Labda pengine ulivyokutana na ile posti ulichukuliaje na ulijihisi vipi?
Mimi nilichukulia ni kawaida kwa maana yeye alijua anatengeneza mazingira gani kwake. Maana watu ambao wanaishi kwenye mfumo wa uimbaji wa kidunia na watu ambao wanaishi kwenye mfumo wa kiki. Lakini kwangu mimi nilichukulia ni kawaida tu kwa sababu yeye anaweza akanihitaji nirudi kule. Lakini mimi ni kwa leo namsikiliza tu Mungu, ndio anihitaji nikae hapo.
Sawa, tukihitaji uwe na neno moja kwa mafansi wetu basi hapa kwa kumaliza kipindi chetu.
Ya, mimi nimeshuhudia kuja kunitembeleeni hapa kwa kuongelea kidogo mambo ya Mungu. Najua kwenye mamidia mingi nilipromote kuhusiana na habari ambayo nataka niifanye ya ushuhuda. Ya, natamani pia niongee hata huku kwa maana kuna ushuhuda ambao nataka niutoe, ushuhuda wangu wa kweli. Maana ule ambao nilitoa kipindi kile ulikuwa ni wa kweli, lakini mlikuwa vingi ilificha. Maana kipindi kile nilikuwa nahojiwa kipindi kile, nilikuwa nashuhudia, lakini nilikuwa na akili bado nitarudi wapi? Kwenye ulimwengu. Kwa kuna vitu vyangu nilificha ficha mule. Lakini baada ya kumjua Mungu leo, natamani shuhudie tena ushuhuda wangu upya kwa utukufu wa Mungu, ili watu waendelee kufunguliwa, waendelee kujua kuwa kuna madhara kuishi bila kumtumikia Mungu. Nataka nitoe kila kitu wazi na nioneshe hawa waimbaji ambao bado wako kwenye mambo ya Injili lakini wanategemea sana nani mambo ya ulimwengu. Nioneshe madhara ya ulimwengu wako wapi kupitia masuala ya ushuhuda. Kwa hiyo jambo niko nalo akilini, natamani nilifanye licha kana kwamba muda hujafika, lakini natamani pia kwa mashabiki wote ambao kwenye hii channel YouTube channel, nadhani kwamba brother ambao wako hapa atajaribu kutia namba yangu ya WhatsApp huko kwenye nani kwenye ekra huko.
Ili yote ambaye ana swali yoyote ambayo ataniuliza kwa mambo ambayo niliyafanya kwenye ulimwengu nini, ajaribu kunitest WhatsApp ili niyaorozeshe yote. Kipindi ambacho nitatangaza ushuhuda wangu ni ushuhudie yale maswali nitakwenda kuyajibu. Maana hivi nafikiri nimeshakuwa na maswali mengi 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 ambayo watu wamenitumia. Na najua wakati umeshafika wa mimi kushuhudia. Na andaa tu mazingira nishuhudie kila kitu kweli na watu wapate ukweli na walio na matatizo waombewe kwa utukufu wa Mungu. Maana kazi yangu kwa kipindi hichi ni kuhubiri tu Injili. Simuogopi mtu yoyote kwenye maisha yangu, namuogopa Mungu. Kwa hiyo mimi kile ambacho Mungu atanisukuma kufanya kwa ajili ya utukufu wake ili watu wajue kweli nitakiongea. Na naweza nikaongea hata nikimwongelea mwimbaji mmoja hapa nikimwambia nini akinichukia hivyo ni vya kwake, bora nimwambie kweli. Maandiko yanatuambia utajua kweli, kweli itakuweka huru. Kwa mimi hapa ninatangaza Injili na ushuhuda ili watu waendelee kupata kweli ya Mungu. Nashukuru kwa hilo.
Asante sana. Niseme kwamba asante kwako pia ambapo ulichukua muda wako kukaa chini na kutufuatilia. Hapa ni JPS TV, nyuma kamera nilikuwa na Kevin, ukimwita Soweta hujakosea, na mimi hapa ni Kudra. Niseme chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.